Apate matokeo pale, hakuna cha sijui mimi mkubwa, mimi mdogo, sijui mimi nani. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga natakiwa warudi kwenye mfumo wa kipindi cha nyuma ambao Yanga tumewazoea misimu mitatu. Umeelewa? Yanga ilikuwa unakuta kuna mwingine inaingiza kikosi cha kosi B lakini inashinda. Kwa sababu imeingiza kikosi ambacho mfumo unaendana. Umeelewa? Lakini sasa hivi yeye anaweka sijui kwa Okola sijui nani wamecheza, wamesajiliwa, ngoja na yeye anaweka. Kabla hujaweka pale, tafuta matokeo kwanza. Ukishayapata, ana tukipata goli mbili kipindi cha kwanza, kipindi cha pili hata tia wote hao nao wataka wewe nani wacheze. Lakini huku mashabiki nje wanashangilia matokeo yako uwanjani, hawatakulaumu wewe. Umeweka kikosi hii unachokijua wewe mpaka dakika ya 70 ndio unaanza kuweka sijui Pacome, sijui unamweka Mzize, sijui unamweka nani, bado matokeo yanakosekana. Unadhani mshabiki atakuelewa?
Kwa hiyo inatakiwa saizi mashabiki wa Yanga washtuke.
Sio washtuke, yani hapa kama anawezekana wabidi wakae chini uongozi wa Yanga, kocha amwambie bwana, sisi kwanza tunachotaka ni matokeo. Wote wamesajia kucheza, wewe utajua jinsi ya kuwachezesha, lakini kwanza tupe matokeo ili baadaye uweke kikosi chako unachokijua, uone kama mtu atakulaumu. Umeelewa?
Naona kama unaionea huruma Yanga, lakini wewe ni wekundu wa Msimbazi.
Sasa unajua sisi ni watani. Japo wamekuja kamleta sijui nani Azam na yeye akajifanya sijui ndo dabi ya Kariakoo, sijui dabi ya Chamazi hiyo. Acha nao sisi watani. Kuna muda tunabidi tuambizane ukweli. Huu mpira wa kwetu. Huu mpira sio wa Ulaya. Sisi ni wa Tanzania. Tukiachana na mpira kuna watu tukikusanya tunaongea lugha moja. Huo ni mpira tu, unaisha. Kwa hiyo tukawekeana bifu. Ila tunapoona mtu amefeli, sisi Simba walikuwa wametuongea sana. Mara tuna wazee, mara tuwafanyaje? Angalia Chama. Chama anaenda Yanga lakini akarudi Simba. Anacheza acheza. Lakini sasa alikuwa anaitwa mzee. Umeelewa? Kocha kuangalia uzee, anaangalia Chama anafanya nini. Umeelewa? Wachezaji wengi wameshaondoka. Shabalala namuona yuko Yanga huyo. Ametoka Simba. Hiyo sio kashangaa narudi Simba anacheza. Hiyo sishangae. Lakini bado mtamuita mzee. Lakini kocha ambaye muelewa, yeye ataangalia umemuita mzee, anaangalia uwanjani ananipa nini na anachokiangalia. Wewe unakuja kisa amesajiliwa juzi, wewe unachukua Pacome. Wewe Pacome, unajua unapoongelea sasa ukija Yanga pale ukaongea jina Pacome, ndio unamuongelea mchezaji ambaye anaheshimika pale sana, ambaye anaweza akatoa matokeo muda wote. Anaingia dakika ya 70. Haya, yule anayeanzia anayesugua benchi na hata ingia dakika ngapi? Si natamaliza msimu bila kucheza. Unaelewa? Kwa hiyo kocha, mimi ninachowashauri anabidi kwanza awape matokeo Yanga. Umeelewa? Kusudi baadaye sije katafuta lawama zingine za kwamba oh, tungejua tunge. Kama hujajua ndio unatakiwa ujue sasa hivi. Sare 4. Yanga wenyewe jana wamekoswa kupigwa. Umeelewa? Diarra ndiye ameokoa.
Ehe.
Haya, juzi ya Azam ulimwona nani?
Faisal.
Faisal alichomfanyia Diarra, alimwambia bwana, hebu pokea hiyo. Hiyo ni onyo. Ukijaribu tena bahati hauna. Na Diarra na yeye angalia, ipo siku ataleta lawama Yanga pale. Mimi naambia ukweli.
Kwa nini sasa alete lawama?
Masiara yake kwenye goli sasa hivi yameanza kuwa mengi. Hivi nadhani hiyo goli la juzi lingeingia, nadhani wangelaumu wachezaji, wangemlaumu kipa.
Mlaumu kipa.
Ah, kwa nini mlaumu kipa tumlaumu wachezaji? Kwa sababu ule mpira ulikuwa huna uwezekano wa kuzuiliwa na beki wala na kiungo. Ule ulikuwa ni wa kipa. Sasa niambie wewe kipa na wenyewe umefeli, imekuwaje? Umeshaigharimu timu nzima. Sasa hapo lawama zinakuja kwa nani?
Swali jingine kwako kuhusiana na maji mnayonyunyiza nyunyiza uwanjani.
Kumbe maji. Unajua maji yako hadi baharini.
Wanasema ni uchawi ule mnaofanya nini?
Uchawi? Kwani waona haya na wenyewe wachukue maji wamnyunyizie, kumbe ni maji. Kaza labda ni mabomu, angalau tungesema mabomu tutayatoa wapi?
Wanasema mnaloga wachezaji wao.
Tunaroga.
Ndio maana sasa wanadondoka dondoka uwanjani.
Na wenyewe waroge. Si kuna kipindi cha nyuma tulikuwa na majeruhi kibao mpaka tunashindwa tumwanzishe nani tumwache nani. Mbona tujasema tumerogwa? Mmetoa, angalieni sare mmetoaje, msiangalie mmerogwa. Ndio maana mpira wa bongo hauendelei. Ukifeli siku mbili unamlaumu jirani. Angalia kinachokufelisha. Kinga ni bora kuliko tiba. Wewe unamlaumu mtu, unaona ametulia tu, wewe unasema oh amefeli. Umeelewa? Usiangalie ameroga. Nawe kama unaweza kuroga roga. Kama hujaangalia anaye kuroga, angalia kinachokufelisha kwanza. Unaudhibitisha kwamba anakuroga.
Basi lakini mnamwaga mwaga maji ndani ya uwanja.
Kumbe maji hata na Uchawi gani?
Uchawi mwingi sana.
Uchawi gani?
Unaotumia pale Simba.
Upi?
Mnaumiza wachezaji wa Yanga.
Upi?
Wanadondoka dondoka chini.
Unadondoka kivipi?
Kwa mfano jana ile mechi Wawili wametoka nje.
Jana nani? Wametoka nje. Si wametoka nje na majeruhi yao na uzo na nini na nini na kushindwa kwao. Kwani Simba jana alikuwa uwanjani?
Uwanja ambao nyinyi mliloga ndio wametumia Yanga hapo.
Si wangeacha, wangeukataa. Mara ngapi Yanga wanakataa viwanja? Walikataa Azam pale, wakasema oh, kuna kipindi waligangania Azam, walipo Azam wakapigwa, walipopigwa akaukimbia uwanja, wakafuata uwanja wa Nanimba au Simba walienda wapi? Kule JKT sijui kule Mbweni. Simba Yanga si waliwafuata Simba?
KMC bwana.
Eh?
KMC kule ndio kuwafuata.
Kwa nini walimfuata? Wakati walikuwa na uwanja wao. Kwa sababu wakasema huu uwanja tumepigwa hapo. Walipopigwa sijui mechi ngapi wakauona mbovu. Umeelewa? Kwa hiyo ni wenyewe wanahangaika. Bado hamjasema.